Jukwaa hili la fursa za biashara katika mkoa wetu wa Geita kwa mwaka huu wa 2018. Msukumo wa kufanya jukwaa hili katika mkoa wa Geita unatokana na uwepo wa fursa pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi, wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wetu katika mkoa ambao kwa namna moja au nyingine ilihitajika tuwe na jukwaa la kipekee la kuweza kuona unapokuwa na fursa, changamoto, lakini unapata majibu, ni tayari zile changamoto zinageuka kuwa fursa. Ndio maana haswa ya jukwaa hili. Jukwaa hili la fursa la biashara katika mkoa wa Geita ni kwamba linafanyika kwa kushirikiana na upande wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Jukwaa hili ni la kwanza kufanyika katika mkoa huu, na nia kubwa nilivyoisema ni kuendelea kuwasaidia wananchi, wajasiriamali na wafanyabiashara kutangaza fursa walizonazo zilizopo na kuwakutanisha pia na watu wadau mbalimbali, ili kwa pamoja tunaweza tukaongea lugha ya kibiashara ambayo itanyanyua uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa letu kwa pamoja. Tunapokutanisha wafanyabiashara na watu mbalimbali wenye mitaji, kwa hiyo pale kuna mabadiliko, tunapata ujuzi, tunapata teknolojia, tunapata elimu nzuri namna ya kufanya vizuri tena biashara kwenye kipindi hiki. Tunapata pia masoko na mahitaji ya masoko ya bidhaa, na utakutana na taasisi za kifedha nazo zitajielezea. Wananchi watapata uelewa wa kina wa kujua taasisi ipi inafanya nini kuhusu kukuza biashara, kukuza mitaji na vile vile upande wa masoko. Kwa hatua hii taendelea kuishukuru TSN kwamba imeleta mapinduzi makubwa kwenye mkoa wetu. Jukwaa hili litaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8 2018 na kumalizika siku ya tarehe 16 mwezi wa 8 2018, sambamba na maonesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani na nje ya mkoa wa Geita. Na eneo ambalo maonyesho haya yanafanyika ni katika viwanja vya ofisi ya halmashauri ya mji wa Geita. Kwa hiyo pale ni shughuli rasmi zitakuwa zikiendelea kufanyika. Lakini kwenye ufunguzi, mgeni rasmi katika jukwaa hili ni Mheshimiwa Harrison Mwakyembe mbunge, ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Hivyo basi napenda kuwaalika wananchi wote kushiriki katika jukwaa hili. Hili jukwaa ni letu sisi wananchi wote wa mkoa wa Geita. Kwa hiyo wafanyabiashara, wanunuzi, watu mbalimbali, ni vizuri sasa watembee, waanze kuona hizi bidhaa ambazo zinaanza kuoneshwa. Vikundi ambavyo pia vimepata fedha, michango mbalimbali kutoka katika halmashauri zetu, vikundi vya vijana, kina mama, makundi yote kutoka halmashauri zetu zote, hata wafanyabiashara ambao nao wana ndoto za kwenda mbele. Ni muda mwafaka kabisa kuanzia leo hii jioni waanze kutembea tembea, na kesho waanze kutembea tembea, na baada hapa waanze kutembea tembea. Kuona pia inasaidia kuamini zaidi. Kwa hiyo tusisubiri kusikia, njooni muone jinsi ambavyo kwa kutumia fursa tulizonazo pamoja na changamoto chache tunaweza tukanyanyuka na kuwa ni mkoa wa kipekee na wa mfano katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Geita ni tajiri, Geita na fursa. Naomba niwaalike pia, kama kuna mwingine atanisikia mapema, ana bidhaa anataka kuja kuzionyesha, tunamkaribisha kutoka mikoa jirani, kama ni kutoka Bukoba hapa, kutoka Mwanza hapa, fungasheni mizigo yenu, njooni ionyeshe. Nawashukuru sana ndugu zangu wa TSN kwa kuendelea kuonyesha uzalendo wenu. Nimeona uzalendo, mmetembea mazingira magumu, muda mgumu, katika vipindi vigumu, lakini baadaye mmeuleta mkoa katika taswira na watu wameanza kuifahamu Geita. Geita sasa hivi inafahamika kimataifa kwa sababu ya TSN. Nami naomba niwaambie kabisa, Geita kwa maonyesho haya na mwelekeo huu mkubwa haitakuwa kama ilivyo, au kwa kifupi tunasema Geita mpya haikwepeki.
Sisi kampuni ya magazeti ya serikali Tumeandaa jukwaa hili la fursa za biashara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita. Hili litakuwa ni jukwaa la saba katika mfululizo wa majukwaa ya fursa za biashara ambayo tumekuwa tukiandaa. Tulianza na Simiyu, tulifanya kule jukwaa la kwanza. Ilikuwa mwezi wa pili mwaka jana. Baada ya kutoka Simiyu tulienda Mwanza, tukaenda Tanga, tumeenda Shinyanga, tulienda Zanzibar pia na baadaye tumeenda Arusha. Kwa hiyo sasa tumekuja Geita. Na matarajio yetu ni kwamba hili jukwaa litakuwa na msisimko wa aina yake kwa sababu ni la kihistoria kama alivyozungumza mkuu wa mkoa. Ni jukwaa ambalo kwa mara ya kwanza litafanyika kwa siku mbili, linatanguliwa na maonyesho hapo kesho, lakini kesho kutwa ndo siku yenyewe ya jukwaa hilo. Kwa nini tumeamua kufanya haya majukwaa kampuni ya magazeti ya serikali? Ni katika kutimiza wajibu wetu wa kusaidia na kuleta chachu kwa maendeleo ya taifa. Kwa majukwaa haya lengo lake kubwa sana ni kuibua fursa mbalimbali za biashara, fursa za uwekezaji katika maeneo husika. Na mimi pia nichukue fursa hii kama mwandaaji mwenza wa jukwaa hili kuwakaribisha wananchi wa Geita wajitokeze kwa wingi kabisa kushiriki katika jukwaa hili ambalo litakuwa ni chachu ya maendeleo ya kwa wao binafsi kama wananchi, lakini maendeleo ya mkoa wa Geita.